Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ukitazama reaction za kwenye social media na kwenye magrupu ya WhatsApp, watu wengi walikuwa kama hawamuelewi mwalimu anataka nini. Wengi walidhani mwalimu anaweza kaingia kwa kutaka kushambulia zaidi ili aweze kupata matokeo, lakini dakika 90 kila mtu amegeuka kuwa mfuasi wa mwalimu Sven Vandenbroeck.
Yes, na nafikiri kikubwa Priska ni unajua mechi ambazo zinachezwa home na away, kwa maana unavocheza mashindano yenye mechi mbili ya nyumbani pamoja na ugenini, mara nyingi mechi ya pili approach yake huwa inategemea ni nini ambacho kimetokea kwenye mchezo wa kwanza. Kama ingekuwa Simba anatoka Nigeria bila kupata kitu chochote, kwa maana labda angekuwa amepoteza mchezo wa kwanza, kivyovyote vile tusingetarajia kumwona Sven anapanga kikosi kwa mtindo ambao pengine leo ameupanga. Lakini ukiangalia kwenye mechi ya kwanza tayari Simba alikuwa ana mtaji ambao anajivunia. Ilikuwa muhimu kwenye mechi ya pili ni kulinda huu mtaji, ndio kazi ya kwanza na ya msingi sana. Lakini kitu cha pili ni kuangalia kama unaweza ukaongeza kitu chochote, ndio kazi ya pili. Lakini kazi mama ni kazi ya kulinda kile ambacho tayari Simba ilikuwa imekusha kipata. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yao ya kwanza ilikuwa. Lakini walikuwa wanacheza na timu ambayo wanafahamu kabisa kwamba kama Plateau wanakuja tayari wameshapoteza mechi ya kwanza ya nyumbani, kivyovyote vile hawatocheza kwa woga sana. Kwa namna yoyote ile watacheza wakifunguka, wakiwa wanawaza kwamba hawana tena cha kupoteza. Ni timu ambayo inahitaji goli ili iweze kuona ni namna gani wanaweza kupata nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo kwa sababu tayari Sven alishaligundua hilo, na ndio maana akaja akapanga timu katika mtindo ambao alitengeneza tahadhari kubwa sana. Ukiangalia sehemu kubwa ya wachezaji alipanga, yani ukiangalia kwenye eneo la midfield alikuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao pengine sio wabunifu sana, lakini wana faida kubwa pale timu inapokuwa haina mpira, lakini pia wana work rate kubwa uwanjani. Watu kama Muzamiru Yasini sio mtu mwenye wasifu mpana sana wa kuona akipiga labda chenga za maudhi ama kupiga pasi za mwisho zenye umaarufu mkubwa, lakini ni mtu ambaye anakupa faida pale timu inapokuwa haina mpira muda mwingi.
Mzamiru.
Akamweka pia mtu kama Hassan Dilunga, wachezaji ambao walikuwa na uhuru angalau wa kushambulia alikuwa ni John Bocco ambaye na yeye alikuwa anaisaidia sana timu pale inapokuwa haina mpira, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akicheza sehemu kubwa ya uwanja kwa namna yake, kasi yake alionayo, ni mtu ambaye anaweza kukunufaisha wakati wote unapokuwa naye kikosini. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho Sven alikifanya ni kwenda kwa tahadhari na hakuwadharau Plateau. Unajua kitu kibaya pengine ambacho wengi tulikuwa kinachowafanya wengi wawe wanahoji pale kabla ya mechi kuanza, walikuwa wanahoji kikosi kwa sababu ya kuwadharau Plateau. Lakini ukweli ukitazama namna ambavyo pengine hatukupata tu fursa ya kuwaona sana kwenye mechi ya kwanza ambayo access ya kuiona ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa namna ambavyo mechi ya leo binafsi mimi nimeona, nimegundua kwamba wale jamaa hawakuwa watu wa kupuuzwa. Kama timu imekaa miezi karibu 7 bila kucheza mechi yoyote ya kimashindano, lakini wamekuwa wako vile walivyo, ni wazi kabisa ni moja ya timu bora kabisa ambayo Simba imeweza kukutana nayo, na ndio maana hata mwalimu pia wa Simba Bwana Sven aliheshimu hilo, wala hakuendeshwa na maoni ya walio wengi, bali aliendeshwa na namna ambavyo aliwaona wapinzani wake kwenye mchezo wa kwanza, na yeye akajua ni namna gani aweze kuapproach mechi ya pili. Binafsi naona alikuwa perfect sana kucheza kwa kuwaheshimu, na mwisho wa siku akapata kile ambacho Simba ilikihitaji katika mechi ya leo.
Luis Miquissone Edgar amekuwa ni star wa mchezo kwa mara nyingine. Alikuwa ni star wa mchezo kule Nigeria, alikuwa ni sababu ya kupatikana kwa goli ambalo leo linaivusha Simba kwenye hatua inayofuata. Amekichafua sana. Kila eneo unamkuta, kila sehemu ya uwanja unamkuta Luis Miquissone. Kidogo namna ambavyo umemshuhudia mchango wake kwenye timu leo, bila ubishi alikuwa kwenye kiwango bora kabisa.
Nakumbuka siku moja nilishawahi kusema hapa kwamba tuna bahati sana ya kama nchi katika ligi yetu kuwa na mchezaji wa aina ya Jose Luis Miquissone. Na nikasema siku moja kwamba of course huwezi ukamfananisha na the likes of Messi kwa sababu tayari Messi amekwisha tengeneza ufalme wake, lakini unamwona Miquissone, unamwangalia ufananisho wake, unamwangalia Arjen Robben, kwa wale ambao wanafuatilia soka. Unajua siku hizi bahati nzuri watu wengi wanafuatilia sana soka la nje.
Kweli.
Pamoja unamwona Arjen Robben alivyokuwa msumbufu, namna ambavyo katika space anaweza akafanya lolote la kuwadhuru, anaweza akachukua wachezaji wawili watatu wa timu pinzani kwa maana ya kuwapiga chenga, supplier mzuri sana wa mipira kwa maana pasi zake ni za hatari sana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza hiki ambacho amekifanya, kwa sababu tumemshuhudia almost sasa hivi ni mwaka mmoja karibia na nusu, mwaka mmoja mwaka mmoja kwa sababu alikuja dirisha dogo, yes, katikati ya msimu uliopita.
Mwaka mmoja katikati ya msimu uliopita.
Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao Simba ana bahati sana kuwa naye, ana uwezo mkubwa sana na unategemea kilicho bora kwake katika michezo mikubwa kama hii dhidi ya Plateau, kwamba afanye kitu. Ndio maana ya kuwa na wachezaji kutoka nje, yaani unachukua mchezaji kutoka nje ambaye ana uwezo wa kupa kile ambacho unakihitaji kama mwalimu au kama timu katika mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo performance yake mimi hainishtushi, ni aina ya wachezaji ambaye unategemea angeperform hivi katika mechi kubwa kama leo. Bahati mbaya sana leo Simba walivyocheza, Plateau walicheza vizuri sana sana, walikuwa compact sana katika maeneo yote, discipline ya hali ya juu sana. Eneo lao la ulinzi likiongozwa goalkeeper Adam Abubakar ambaye alifanya save nzuri sana ya Hassan Dilunga kama nakumbuka.
Yeah.
Lakini watu wake wanne wa mbele Abubakar Ibrahim, Gabriel Wasa, Dennis Nya pamoja na Andrew Kefe na Isa Ndala walicheza kwa discipline ya hali ya juu sana, wakiwaheshimu Simba. Nafikiri walishajua strength ya Simba. Alafu kwenye midfield yuko Ochewechi, Sande Adetunji. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye transition ya kwao, kwamba wanapovuka pale eneo la katikati, washambuliaji wao activeness yao pamoja na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika eneo lao la ushambuliaji haukuwa mzuri sana, ingawa walipata nafasi mbili wakashindwa kuzitumia vizuri sana, lakini waliweza kuwabana Simba kaza katika eneo la midfield. Walifanya vizuri sana kwamba wakawapa Simba option moja ya pembeni, ambayo pia option ya pembeni kwa maana Kapombe na Shabalala nayo ilikuwa na madhara makubwa sana, na ndio maana ilikuwa inahitajika uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama Jose Luis Miquissone kwamba yeye aamue sasa timu isogee kwa namna ambavyo yeye anataka, kwa sababu Plateau walihakikisha kwamba midfield ya Simba haiwi na madhara eneo la flanks, kwa maana Shabalala, Kapombe ambao tunajua ni wazuri sana kwenye mipira ya cross, lakini pia ni wazuri sana kwenye mipira ya pasi fupi fupi katika final third ya timu pinzani, nao pia wanawadhibiti kwa kiasi kikubwa sana. Kwa walifanikiwa, na ndio maana mtu kama Miquissone alikuwa anaonekana kwamba uwezo wake binafsi ndio ambao ulikuwa unaifanya Simba angalau wawe active katika eneo la Plateau katika baadhi ya nyakati ambazo Simba walifanya attempt ya kwenda kushambulia. Lakini ukiangalia clear chance ambayo walipata Simba ni ya Hassan Dilunga peke yake, lakini the rest ilikuwa ni kwamba wanacheza zaidi katika hafu yao, lakini wakivuka kwenda kwa Plateau, Plateau walikuwa well organized kuhakikisha kwamba wanawadhibiti Simba na inaonekana walifanya homework yao vizuri sana.
Nafikiri ni Hassan Dilunga.
Na nafikiri pia chance nyingine ya ile ya Miquissone mwenyewe, kuna mmoja aliwatoa watu
Kabisa.
Yes, alitoka yeye kama orthodox, anatokea namba 7 kule, anakuja anapunguza, akataka kuukevu mpira apige far post ya upande wa kulia wa goalkeeper
upande wa kushoto huko. Yeah.
Ambaye
Adam Abubakar, lakini mpira ule ukatoka nje.
yes, nilitaka kuongeza kitu kwenye ingizo pia la mtu kama Bernard Morrison ambaye pamoja na kwamba hakuwa katika pengine kiwango ambacho wengi wanatarajia, lakini kwa kiasi fulani na yeye kuingia kwake kuliongeza ile, yani ukiacha Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa anaonekana tayari ni msumbufu, angalau kuingia kwa Bernard Morrison kulisaidia Simba kwa kiasi fulani kwenye eneo la juu kuwa na mtu mwingine ambaye naye alionekana anaweza kuleta madhara kwa wapinzani, na ikazidi kuwafanya Plateau angalau pia kuongeza ule wasiwasi wa dhidi ya wachezaji ambao wanacheza kwa upande wa Simba. Lakini yote kwa yote, mwisho wa siku muhimu ni unavyocheza mechi mbili huwa haijalishi unashinda shinda na katika mtindo upi. Kikubwa unavyocheza home and away, haijalishi ni namna gani unashinda, muhimu ni kupata matokeo yatakayokufanya uweze kusonga mbele.
La plan B kwa Simba, kwa namna ambavyo niliona mechi ilikuwa ni kwa upande wa Said Ndemla. Kwangu mimi kama angeingia alikuwa ni plan B nzuri sana kwa upande wa Simba, kwa maana ya kwamba ukiangalia Plateau walivyocheza ilikuwa ni tuwadhibiti Simba katika midfield, lakini pia katika flanks zao, kwa maana wana watu ambao wanakimbia sana kwenye flanks, lakini Ndemla angekuofa kwa maana zile shots za kupiga mashuti ambazo zilikosekana sana. Kwa maana ukiangalia zile space ambazo midfielders wa Simba walikuwa wanazipata na rebounds ambazo zilikuwa zinapatikana, Ndemla angekuwa ni plan B nzuri sana kwa upande wa Simba kujaribu option nyingine ya kuweza kupata goli, lakini so far nafikiri mwalimu Sven pia anabidi apongezwe kwa sababu unajua changamoto kubwa ambayo Njenge pia ni kama tunawashangaa Plateau kwa sababu ya kutowaona mechi ya kwanza walichezaje.
Yeah. Hatukupata nafasi ya kushuhudia vizuri mchezo wa kwanza.
Ya kuwaona vizuri Yes, mechi ya kwanza walicheza vipi, lakini kwa hii mechi ya pili walicheza vizuri sana, na ndio inakuonyesha kwamba CAF Champions League ni michuano mikubwa sana. Haijalishi unacheza nyumbani au unacheza ugenini, nategemea na approach ya timu ambayo unakutana nayo inakuja vipi, na wao wamekuangalia wewe vipi katika maeneo yako, kwenye madhaifu yako pamoja na kwenye nguvu yako.